Wakili wa serikali Cuthbert Mbilinge anaingia taratibu, anamuuliza unakumbuka nini kuhusu tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025? P9 anasema nilikuwa nyumbani nikiperuzi kwenye mitandao. Kisha wakili anauliza swali ambalo linaonekana kidogo, lakini ni msingi wa kesi nzima. Simu ilikuwa ya aina gani? P9 anajibu Samsung 80 Pro. Alafu anaongeza maelezo mengi sana. Instagram inahitaji akaunti, unahitaji bando, unahitaji simu janja, unaangalia picha na video. Msikilizaji, hapa kuna kitu kinajengwa. Serikali inajaribu kuonesha kuwa P9 alikuwa na uwezo wa kuaccess video, akaiona, akaelewa na akaathirika nayo. Kwa lugha nyingine, huyu sio mtu wa kusikia tu, huyu ni mtu wa mtandao. P9 anasema niliona video ya Lissu akihamasisha kufanya vurugu na kuzuia uchaguzi. Hapa msikilizaji, ndiyo kesi inapogeuka, kwa sababu P3 aliongea YouTube, Corporal Vincent aliongea vijiweni, lakini P9 anakuja na kitu kipya, Instagram, na anasema video ilitumwa kwenye akaunti ambayo nimeisahau. Hapo hapo bendera nyekundu inaanza kuwaka, kwa sababu kisheria video ya IG inahitaji kuthibitishwa, inahitaji chanzo, inahitaji uhalali wa kielektroniki na inahitaji chain of custody. Na yeye tayari anasema akaunti ameshaisahau. Kwa lugha ya mtaani, ushahidi wa video, lakini hajui video imetoka wapi. Wakili anauliza mazingira ya video yalikuwaje? P9 anasema ulikuwa na ukumbi, Lissu amevaa combat la Chadema, ndani amevaa tisheti nyeusi, kuna bendera ya taifa na kuna bendera ya Chadema. Haya maelezo yanafanya video ionekane halisi, lakini pia msikilizaji, hapa kuna tatizo la kimkakati. Anaelezea mazingira kwa ufasaha sana, lakini bado hajasema akaunti, hajasema linki, hajasema alisave video, hajasema alidownload na hajasema aliituma kwa polisi. Kwa hiyo video inabaki kuwa maneno yake tu. Cuthbert anauliza huo uchaguzi alikuwa anauongelea kuuzuia ni upi? P9 anasema ni uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hapa serikali inajaribu kuonesha kuwa sio uchaguzi mdogo, sio uchaguzi wa chama, ni uchaguzi mkuu wa taifa. Kwa hiyo wanataka kuunganisha kauli na uhaini. P9 anasema Lissu alisema atafanya vurugu na kuzuia uchaguzi kwa kusema ni lazima tukichafue. Msikilizaji, hii ni sentensi moja ambayo serikali inataka iwe mzizi wa kesi. Lakini changamoto kubwa ipo. Hatujasikia video, hatuna transcript ya video, hatuna uthibitisho wa mahakama kuwa video hiyo imewasilishwa kama kielelezo. Kwa hiyo mpaka sasa ni ushahidi wa kusimuliwa, na kwenye kesi ya uhaini ushahidi wa kusimuliwa bila vielelezo huwa ni mchanga sana. Cuthbert anauliza unakumbuka nini kuhusu tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025? P9 anasema nilikuwa nyumbani na majirani, tulikutana tukajadili video. Wanasema kama mwenyekiti ikasema tukichafue na tuzuie uchaguzi itakuwaje sasa? Hapa serikali inajaribu kuonyesha kauli ilienda kwa watu wengine, ikahamasisha mjadala, iliunda njama. Lakini tena P9 hajataja majina ya majirani, hajataja idadi yao, hajataja mahali wanapokaa, na pia hajataja nani alisema, alisema nini. Kwa hiyo njama inaendelea kuwa hewa. P9 anasema baada ya hapo kuna jamaa yangu aliniomba namba ya simu. Ni detail muhimu sana kwa sababu inaonyesha kuna mtu alichukua namba yake baada ya mjadala, na hii inaweza kuja baadaye kuwa informant, police undercover au kiungo cha kumtega. Nakumbuka tarehe inayofuata ni tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2025, siku moja tu baada ya majirani kuomba namba yake. P9 anasema nilipigiwa simu na mtu aliyejitambulisha kuwa ni mteja, anataka fundi wa umeme. Wakakubaliana kuonana, P9 akaenda, alafu ghafla akajitambulisha kuwa ni afisa wa polisi, akamwonyesha kitambulisho, akasema anatokea kituo cha polisi Mwanjelwa. Hapa msikilizaji, hii ni deja vu kwa sababu Koplo Vincent naye alisema nilijifanya mteja wa umeme ili nikamkamate. Kwa hiyo ushahidi wa P9 unaenda sambamba na Koplo Vincent, lakini bado kuna swali. Polisi walimtafuta P9 kwa kosa gani hasa? Kwa sababu P9 mwenyewe anasema niliambiwa niko chini ya ulinzi kwa kosa la uchochezi. P9 anasema alipelekwa kituoni, aliojiwa. Jioni ndugu alikuja kumdhamini, akaambiwa alipoti kila Jumatatu. Hii inaongeza picha kwamba P9 hakupelekwa mahakamani, badala yake aliwekwa kwenye sistimu ya polisi.
Na hili ni jambo Lissu hupenda sana kuonyesha mahakamani. Kama ni kosa la jinai, kwa nini hamkufungua kesi? Kwa nini mnafanya mtu witness? P9 anamaliza kwa kusema, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilipigiwa simu asubuhi na mtu aliyejitambulisha kuwa askari wa polisi. Ninahitajika kituo cha Mwanjelwa. Msikilizaji, hapa ndipo episode inapoishia, lakini kama kuna dalili kubwa ya mambo mawili ni moja. Polisi walikuwa wanaendelea kumfuatilia, na si tu kumfuatilia bali kumtumia. Pia P9 anaweza kuwa shahidi ambaye alikuwa anaandaliwa kuja kutoa ushahidi, kwa sababu anaitwa kituoni tena baada ya wiki kadhaa, na hii ni pattern ile ile tuliyoiona kwa P3. Kwa ufupi, P9 ameleta mambo makubwa. Ameleta Instagram video, kauli ya tukichafue, majirani walijadili, mteja bandia ambaye ni polisi, kituo ni Mwanjelwa, zamana na ripoti, lakini pia ameacha mapengo. Akaunti ya IG haijulikani, video haijaletwa mahakamani, majirani hawajatajwa, hakuna ushahidi wa njama halisi, polisi hawakumshtaki, wanamleta kama shahidi.
Free audio post-production by Auphonic.com.